Akakuwa chairman wetu cabinet, akasaidia kazi ikafanyika vizuri, kazi ya elimu, kazi ya ardhi, kazi ya security, yote akanyorosha. Sasa si mnaona ana uzoefu wa kutosha kufanya hiyo kazi ingine ya ile kiti ingine? Mtamuunga mkono? Msipomuunga mkono, charity begins at home. Lazima mmuunge mkono hapa, ndio ile Kenya ingine ikuje na inaingia. Hata hivyo tunafanya kazi pamoja zote as United Opposition. Hii team mnaona hapa, siku ile tutakubaliana, yule atachukua, tutaenda pamoja na huyo, sawa sawa. Timu nataka tushikane hivyo ndio tuweze kung'oa Kasongo. Aende nyumbani asiende? Aende asiende? Harambee! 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 Amemaliza Kenya kabisa. Kuna watu wanasema Kisii na atunyarire. Na atunyarire bwana. Na atunyarire bwana. Atunyarire bwana. Tunataka siku za mwisho tumalizane na timu hiyo ya wezi, wezi wa mabavu, wauaji watoto wetu, waondoke, Kenya ipate nafuu. Sawa sawa. Harambee! Harambee! Asanteni.
Haya, ndugu yangu Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Ogembo oye! Hamjambo? Hebu tusalimiane hewani, hewani, hewani. Harambee! Harambee! Ninyi huku ni one. Asante. Sasa sisi tumekuja hapa, hii ni siku yetu ya tatu, na tumekuja kwa sababu moja peke yake. Tumekuja kuongea na Abagusii. Na Abagusii tumeongea na Abagetutu, Abanchari, Abamachoge, tumeongea na Ababasi, tumeongea na Abanchari wote, tumeongea siku tatu sasa. Na leo tukiwa hapa tunauliza sisi yale tumeuliza kule kwingine, tumeuliza kama muko tayari kutupa kiongozi huyu Dr. Fred Matiang'i twende naye. Watu wa Ogembo, muko tayari? Muko tayari? Mbuya more, mbuya muno Abagusii, mwatoire omugambo muya Dr. Fred Okengo, togende tunyore serikali, togende tunyore obugambi bwa Kenya. Muli tayari? Muko tayari? Hebu nione kwa mikono yote mbili kama mmeamua. Ai, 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 ai. Na Kasongo. Alpha Miruka, nasikia amekatalia kwa Kasongo. Amekatalia huko. Kama anakatalia kwa Kasongo, aende asiende? Ninyi umeamua Kasongo ni one term. Basi kama yeye anakatalia huko, nimeona hapo muko na viongozi wengi ambao wanaweza fanya hiyo kazi. Ama namna gani? Nimeona mtu anaitwa hapa Olympics, anaweza hiyo kazi? Nimeona ndugu Ondari na wengine. Sasa pia nimesikia gavana wenu Bwana Arati pia amekatalia huko. Nasikia alikuwa amesema eti Dr. Matiang'i na team ya alternative government tusikanyage Kisii. Ametutumia wahuni watufungie stadium, wahuni na mapanga na mawe eti watupige sisi na kijana wenu huyu Dr. Frederick Matiang'i. Lakini nimeona hapa Gusii mlikataa hiyo mchezo. Mkasema shetani afanye nini? Si walishindwa? Si tuliingia Gusii Stadium?
Na sasa Bwana Arati, sisi tumemwambia arudi asalimu amri afanye kazi na huyu Matiang'i, sawa sawa. Lakini asiporudi, si muko na vijana wanaweza fanya hiyo kazi? Nimesikia tuko na kijana Daktari Ondari, si hodari? Tuko na Machogu, huyu amekuwa waziri, si anatosha? Simba Arati arudi afanye kazi na Matiang'i ama aende nyumbani na Kasongo. Kasongo one, Arati one. Asiporudi basi aende asiende? Huyu Kasongo tunasema one term, sababu nchi hii ameiharibu. Sekta ya afya, nikiwa na huyu Matiang'i na Uhuru Kenyatta, tulikuwa tumeleta ile mambo ya Linda Mama wa.